E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Tuko hapa na Mama Dangote. Mama Dangote bwana ameweza kujitokeza hapa kwenye page ya Instagram ya kwake Diamond Platnumz baada ya Diamond bwana kuwa amepost hapa picha mbalimbali ambazo zinamuonesha bwana akiwa na mastaa mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni hii picha ambayo kaposti akiwa na mwanadada Zuchu, mkewe mtarajiwa huyo, kutokana na kila ambacho kila siku aga anakisema majukwani kwamba atamuoa Zuchu, atamuoa Zuchu kivyovyote vile, kwa sababu ni mwanamke ambaye anamfaa sana. Tuliona Bukoba Muleba kule alikuwa anaulizia mpaka mashehe kwamba jamani kuna mashehe hapa, watu wakasema wapo, jamaa akasema taratibu jamani, mtoto tutamuoa tu, hakuna shida yoyote ile. Unaona bwana, mtoto tutamuoa, lakini taratibu. Sasa hapa Mama Dangote waga watu wengi wanasema kwamba hampendi Zuchu, hamuelewi Zuchu. Mama Dangote anapinga mahusiano ya Diamond na Zuchu. Mama Dangote ana aina ya wanawake ambao wanawataka lakini sio Zuchu. Unaona bwana, kwa mujibu wa kile pia ambacho alikisema siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Diamond Platnumz kwamba kuna sifa ambazo yeye anazihitaji, mwanamke awe mcha Mungu, awe na maadili, ajue nini maana ya ndoa na vitu kama hivyo. Watu wakasema kwamba labda Mama Dangote ameona Zuchu hafai, hafiti kuwa na Diamond Platnumz. Ndio maana Mama Dangote anasema Diamond akitaka kuwa na mwanamke basi awe, akitaka kuoa mwanamke basi hakikisha kwamba mwanamke anakuwa na hizo sifa ambazo mama alizihitaji. Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba mama watu wanaonaga kama hamkubali Zuchu. Watu wanaona kama mama hamuelewi Zuchu. Lakini mama amejitokeza hapa kwenye page ya mwanae na amelike kwanza hizi picha Diamond Platnumz akiwa na Zuchu, lakini pia amekuja hapa na kucomment kwa kuweka emoji za moto, moja, mbili, tatu, emoji tatu za moto. Unaona bwana. Kwa hivyo sasa sijui amelike kwamba mtoto wake ameposti au amelike mahusiano. Unajua kuna ile kulike kwamba wameshow love labda mtoto wako na nini ameposti, kwa hiyo una show love pale. Au sometime au amelike kwamba amependa picha ambazo Diamond Platnumz zikaweza kuposti, unajua zile. Unaona bwana. Kwa hiyo kuna kulike kwamba mwanangu ka posti, lakini kuna kulike kwamba umependa kila ambacho kimepostiwa. Hatujui Mama Dangote kapenda nini, lakini amekuja na kucomment na kulike pia, kuweka emoji za moto kwamba bwana wamewaka, wako vizuri, wako safi. Huyu hapa kaja akasema Lion, kwa sababu kwamba beast, kwa sababu kwamba ni yule yule kijana wenu. Huyu akaja akasema Simba na Masimba kiutuzima uzima, kwa sababu kwamba we zombie haujui. Na huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nitamfollow kila mmoja atakaye like na kucomment. Okay. Yakasema pia kwamba oya unyama ni mwingi aisee, we zombie my brother, Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba kwenda huko hanaga dogo chizi huyo. Huyu akaja akasema kwamba chakula jamani. Yakasema kwamba mpaka mbele mbele TZ. Huyu akaja akasema kwamba nitakuona Pididi, anamuona kwa mbali Pididi. Yakasema kwamba our Diamond. Kwa sababu kwamba Simba Dangote, wife Didi, wife Didi katika ubora. Jamani watu ni wajinga. Kwa sababu kwamba nimefurahi sana kuona Simba JK. Na huyu akaja akasema kwamba frame 8 is hot, akaweka emoji za moto kwa sababu kwamba du sio poa ise, anayekupiga maji, anayekupinga maji ya betri leo siuzi. Huyu akaja akasema Didi sikufeel. Huyu akasema pia kwamba can't he wear just normal clothes like Jason Derulo. So huyu hapa anamwambia Diamond Platnumz kwamba yeye hawezi kuvaa nguo za kawaida kama ambavyo Jason Derulo yeye amevaa, kwa sababu kwamba slide 8 Rockstars. Anamzungumzia Zuchu na Diamond kwa sababu kwamba Zuchu akaweka emoji za love, kwa sababu kwamba yeye Harmonize anakomaa tu na jua la Dar es Salaam. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema Michael Jackson of Africa. Huyu akasema kwamba ila Simba umevaa nini hapo? We zombie.
Anasema can't they close their mouths? Huyu akasema pia kwamba low man like Diamond. Huyu akasema kwamba Busta Rhymes, wow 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 kaka, umelogea wapi makeda? Huyu akaja akasema Zuchu nyamani mwingi au Nyunyu family umetisha sana brother. Wenzia wamevaa vizuri ila yeye sasa wanamzungumzia Simba kwa sababu kwamba alipakwa denda, alipakwa denda na maana gani huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba ewa Simba rama Simba. Huyu akaja akasema kwamba Busta looks good, kwa sababu kwamba our lion. Huyu akaja akasema pia kwamba African rockstar, kwa sababu kwamba hizi nguo madoido mengi mno, mbona wenzia wamevaa simple tu. Yakasema kwamba hizi nguo hapana bwana Simba. Huyu akaja akasema kwamba international name Diamond Platnumz, Busta Rhymes, ila suruali zingine jamani, kwa sababu kwamba kali sana hii Simba, kubali msikubali, hakuna msanii East Africa anayetuheshimisha duniani kama Diamond. Kwa sababu kwamba hivyo wewe uweze kuvaa vizuri unakuwa kama wenzio wote wamependeza wao. Makundi anasema kwamba makundi hayo ndo vikosi ambavyo vinatumia ujinga kwenye mapenzi, kuingiliana kinyume. Ndo watu wameongozana kwamba ndo watu wameongoza ushoga hapa nchini Marekani. Jitahidi sana Diamond Platnumz kukaa nao mbali kidogo. Najua unawakilisha nchi yetu, lakini kwa swala la ushoga lazima uwe nalo makini sana kutokana na hao wajinga ambao umeambatana nao. Sasa kwamba sicheki na wowote na ulinda wangu moyo, bigger boss. Au sasa kwamba the coming tajiri number 1 duniani. Au akaja akasema Simba slide 8. So who some the Lions. Kasa kwamba big boss zombie.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.